Nakiri kupokea uteuzi huu na kwamba sintotumia mamlaka yangu kumzuru au kumdhalilisha kiongozi yoyote wa skauti katika mkoa huu wa Shinyanga. Ahadi ya skauti. Kwa yamini yangu naahidi kwamba nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu kutimiza wajibu wangu kwa Mungu na kwa taifa langu, kuwasaidia watu siku zote na kutii kanuni za skauti. Mungu nisaidie.
Zakaria Katema Ngusa, ninakiri kupokea uteuzi huu na kwamba sitotumia mamlaka yangu kumzuru au kumdhalilisha kiongozi yoyote wa skauti katika mkoa huu wa Shinyanga. Ahadi ya skauti. Naahidi kwamba nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kutimiza wajibu wangu kwa Mungu na taifa langu, kuwasaidia watu siku zote na kutii kanuni za skauti. Mungu nisaidie.
Mimi Hamisi Lugalila Mabubu ninakiri kupokea uteuzi huu na kwamba sitatumia mamlaka yangu kumdhuru au kumdhalilisha kiongozi yoyote wa skauti mkoa huu wa Shinyanga. Dhamini ya skauti ahidi kwamba nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu kutimiza wajibu wangu kwa Mungu na taifa langu kwa kuwasaidia watu skauti zote na kutii kanuni za skauti. Mungu nisaidie.
Mimi Peter Alex Frank ninakiri kupokea uteuzi huu na kana kwamba sitotumia mamlaka yangu kumdhuru au kumdhalilisha kiongozi yeyote wa skauti katika mkoa huu wa Shinyanga. Ahadi ya skauti. Kwa yamini yangu naahidi kwamba nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu kutimiza wajibu wangu kwa Mungu na taifa langu, kuwasaidia watu siku zote na kutii kanuni za skauti. Mungu nisaidie. Nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kila sababu ya kunionyesha mimi nikafae katika nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya skauti mkoa wa Shinyanga. Hamjakosea na hamtakosea. Niliwahi kumwambia kamishna kwenye shughuli za skauti au shughuli zozote zinazohusu mkoa wa Shinyanga nisipewe zile kazi ndogo ndogo, huko mimi nimetoka, nipeni kazi.
Asante, asante.
Na tulikuwa tukijadili hapa, mlikuwa mnaona kuna muda nasinzia, si ndio? Sio mtu wa kukaa, mimi ni mtu wa field. Nipe dakika 5 tuongee, afu nipe masaa 6 tufanye kazi. Ni kitu wa bodi sifa zake ambazo hamzifahamu. Ulianza tangu 2013. Sasa nikasema nitoke nje niwe huru kushikamana na chama chochote ama nafasi yoyote. Nendeni mkawaambie wana scout Tanzania, kama scout basi itakuwa Shinyanga kuanzia leo. Nendeni mkawaambie wale waliwahi kuwaita scout wa Shinyanga wachafu, kama scout wasafi watakuwa Shinyanga. Mkawape salamu kama tulikuwa na scout lele mama tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2025 ndio ilikuwa siku ya mwisho.
Asante.
Lakini pia mkawaambie umaskini wetu wa mkoa wa Shinyanga ndio utakaobadilika kuwa utajiri wetu kesho, kwa sababu madini tunayo. Sasa kwa mara ya kwanza tunaenda kuheshimisha nini? Scout. Lakini sio hivyo tu, scout hii naenda kuwa mwenyekiti wa bodi wa kwanza niliwahi kuthubutu kuomba nafasi ya ubunge katika jimbo la Shinyanga mjini nikiwa na umri mdogo mwaka 2020 katika walioomba wote 61. Sasa hapo hamjaona tu kwamba huko kwenye huu moto, huu ni moto wa nini, wa kifuu au wa mbuyu? Hapo vipi?
Hapo sawa.
Kiongozi wangu wa raia wetu, mimi ni mwalimu by profession. Shahada yangu ya kwanza ni ya walimu katika elimu jamii, kwa maana ya Bachelor of Education in Arts, ni mbobevu wa lugha na fasihi ya Kiingereza. Si hivyo tu, shahada yangu ya pili ni usimamizi biashara katika masuala ya uongozi. Na si hivyo tu, Kozi zangu zingine za uongozi wamesoma nje ya vyuo vya Tanzania, zote zaidi ya kozi tatu ni za uongozi katika mikakati, strategic planning. Kwa hilo ninalimudu. Lakini yakitushinda sana upande wa pili, mimi ni msaidizi wa chifu, tawala ya uchifu wa Kizumbi. Yaweza kuwa hamuelewi chiefdom za Shinyanga ziko ngapi? Ziko tatu. Leo nikawasimulie. Tuna chiefdom ya Kahama kwa Chifu Nshoma, tuna chiefdom ya Kishapu kwa Chifu Makwaya, na tuna chiefdom ya Kizumbi inaanzia Odi Shinyanga, Shinyanga mjini, Kizumbi mpaka Busanda Tinde. Hiyo ni ya chini ya Chifu Kidola. Mimi ndo msaidizi wake. Wasukuma sawa mwambiliza sawa sawa. Walinipa jina moja, Jidola Mabambasi. Wasukuma wakisema Jidola Mabambasi maana mweza wa lolote. Sasa ningepewa hilo jina nikashindwa kuwabadilisha scout Shinyanga. Kwanza nitabadilishwa rangi niwe mweupe. Pili, nitarudishwa nyumbani nikawe kibarua kawaida kabisa, nisitumikie jamhuri kwa mtindo huu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.